Miradi hii iko chini ya Shirikisho la Michezo la Jumuiya ya Madola, na mipango hii ilihusu hasa masuala ya jamii na kwa jina la Game Changer. Mwaka huu 2023 ambapo tulipata mpango mwingine wa ugonjwa wa macho unaoitwa trakoma, na ugonjwa huu uko katika mikoa yetu ya kati. Tulichagua mkoa wa Singida na tulienda kule na tukajaribu kutoa elimu na tulishirikisha baadhi ya taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashule, serikali, yani wizara mbalimbali zilizoko pale kama wizara ya elimu kwa mfano, tunazungumzia serikali na shule za sekondari ambazo walishiriki na wengine wapenda michezo walishiriki kwenye hiyo program, na elimu ilitolewa na wataalamu wetu waliokwenda kule, na ilikuwa ni ya kufanikiwa kwa sababu muhimu hasa ni namna ya kuangalia wasipate yale magonjwa na kama wanayo, je, wanaitoaje? Kwa hiyo nafikiri elimu ilikuwa ni kubwa sana walioipata wenzetu hawa waliona matatizo hayo, na mipango hii itaendelea, pengine tutakuwa na game changer nyingine katika miaka inayokuja. Nashukuru Jumuiya ya Madola hasa Ellen, yeye alikuwa ni mratibu katika masuala haya. Alafu kwa vile kwa upande wa Tanzania nimshukuru makamu wa rais wa kamati ya OLMPICTANZANIA ndugu Henry Tandau kwa kufanya hizo initiative na kuweza kuichukua hii kama shughuli ya kamati ya Olympic.
Michezo safi. Safi. Kwa jina naitwa Laurent Elias, na mimi pia ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, nafanya kazi pale zahanati ya Mliru. Nimekuja hapa au tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa tu somo kuhusu ugonjwa wa trakoma. Ni ugonjwa wa macho unaosababishwa na mdudu aina ya nzi, sawa eh? Na huyu nzi anatoa, kuna bakteria wanaitwa Chlamydia trachomatis, sawa eh? Maambukizi yake, ugonjwa huu huenezwa kwa njia ya kugusana, yaani nzi kutua jichoni, sawa eh? Lakini nguo pamoja na taulo, kama yule nzi alishatua pale akawacha wale vimelea pale, kwa hiyo wewe ukienda kugusa itakuwa pia ni unawachukua wale bakteria, sawa eh? Ndio. Mikono michafu na yenyewe pia inasababisha kufanyaje? Kupata ugonjwa huu, sawa eh? Ndio. Dalili zake, macho yote mawili kuwa mekundu, macho kutoa usaha, macho kuuma kama vile kuna mchanga ndani, sawa eh?
Ndio.
Yanawasha. Wakati mwingine macho yanafanyaje? Yanavimba, sawa eh?
Ndio.
Mtu mwenye ugonjwa huu macho yake yanapata shida kidogo kuona kwenye mwanga, sawa eh? Tuchukue tahadhari zipi ili tuweze kujikinga na huu ugonjwa hatari, sawa eh? Ni kunawa uso kwa maji na sabuni kila mara, sawa eh? Kunawa mikono kwa maji na sabuni kila mara, lakini pia kuzingatia usafi wa mwili na mazingira kwa ujumla, sawa eh? Matibabu yake hupatikana kituo cha afya chochote ikiwa ni kwa hatua za mwanzo za trakoma. Ikiwa kope zimegeukia ndani na kuanza kupangua jicho kabla jicho kupoteza kuona, upasuaji mdogo huweza kufanyika kwa wataalamu wa macho.
Imani yetu mafunzo mliopata, naomba nirudie, nyinyi wenyewe mtayatumia, lakini pia mtayasambaza kwa wananchi wengine. Afya ni mtaji mkubwa katika kila kitu. Kwa hiyo afya ya macho na viungo vingine ni muhimu. Naomba niwashukuru kwa niaba ya kamati ya olympictanzania, tunasema asanteni. Kama nilivyosema mwanzo, elimu na michezo. Usiende elimu peke yake bila michezo, usiende michezo peke yake bila elimu. Vyote viende pamoja.
Mimi naitwa Samueli Matayo. Watu wengi hawakujua ni namna gani ya kujikinga na hii trakoma. Kwanza tukujua trakoma ni nini, watu walio wengi hawajui, lakini kupitia mafunzo haya watu wamejaribu kuelewa trakoma ni nini, ambako trakoma ni ugonjwa unaoenezwa na nzi, tumeshajua, na ni namna gani ya kujikinga ugonjwa huu. Tumejua kwamba ni usafi binafsi, yani kufanya usafi, kunawa uso kwa maji safi na sabuni na kunawa mikono kwa maji safi na sabuni pia. Lakini pia tunashukuru kwa kuwa tumepata mafunzo haya, tumepata mafunzo ambayo tunaweza tukawafundisha na wengine ambao hawajui ni namna gani ya kujikinga na ugonjwa wa trakoma unaosababishwa na nzi.
Kwa majina naitwa Priska Festo kutoka shule ya sekondari Mwasauya. Kupitia kongamano hili tumeweza kujifunza madhara ya trakoma na dalili, na tumepokea vizuri, tumeweza kujifunza na kukomesha ugonjwa.
Kwa majina naitwa Neema Mloe, mratibu wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, kwa Kiingereza Neglected Tropical Diseases, Halmashauri ya Wilaya ya Singida. Elimu waliopatiwa watoto kuhusiana na ugonjwa wa trakoma utakwenda kuwasaidia zaidi sana kutokuweza kupata madhara yatokanayo na ugonjwa huo, ambayo madhara hayo ni makubwa zaidi ni kupata upofu. Baada ya mafunzo haya watoto wetu wataweza kunufaika kwa sababu wameshaelewa dalili, wameshaelewa maana, lakini pia wameshaelewa ni namna gani wanaweza kwenda kujikinga na magonjwa haya.
Leo hii tuko kwenye michezo ambayo inaendelea hapa shule jirani Kanoda Sekondari, ambayo inajumuisha shule ya sekondari Kanoda na shule ya sekondari Mwasauya. Tunaishukuru sana kamati ya olympictanzania ambayo ndio mratibu mkuu wa mashindano haya, kwani ameleta hamasa kubwa. Imetusaidia sana sisi kama walimu, jamii, wanafunzi wote wa kata ya Mwasauya na kata Ikanoda kujua ugonjwa huu, kwani unaathiri pakubwa jamii yetu, lakini kwa michezo hii inayoendelea ni hamasa kubwa kwa jamii nzima kujua ugonjwa huu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wa michezo hii. Kwanza hata wanafunzi wamechangamkia, lakini pia wamepata elimu kuhusiana na ugonjwa huu. Tunaomba kwa mara nyingine kama itawezekana mashindano ya namna hii ama mabonanza ya namna hii kuhusiana na magonjwa iende pamoja na michezo.
I would like to say thank you to the Commonwealth Sport Foundation, as well as the Commonwealth Sports Association and the Commonwealth Sports Federation for the support that they've given us when undertaking the Game Changer program in Tanzania. We believe that it was worthwhile, especially giving education to the people of Singida, where the neglected tropical disease of trachoma is prevalent. Thank you again, and we hope they'll keep on supporting us for these worthwhile causes. Thank you.